Naam, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amefuta likizo na mapumziko ya sikukuu ya Krismas na mwaka mpya kwa watumishi wa idara ya afya wilayani Kilosa mpaka hapo atakapojiridhisha kuwa ugonjwa wa kipindupindu umetoweka kabisa wilayani humo, huku akiagiza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa watakaokaidi kuchimba vyoo. Uamuzi huo unafuatia kuwepo kwa kipindupindu katika kata tatu ambazo ni Ulaya, Zombo na Lumuma, huku watu sita wakiwa bado wamelazwa na wawili kuruhusiwa, ambapo tangu kulipuka kwa ugonjwa huo jumla ya watu 794 wameambukizwa na kusababisha vifo vya watu tisa wilayani Kilosa. Taarifa Praxeda Mtani kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Awali mkuu wa wilaya ya Kilosa Idi Mgoi alitoa taarifa iliyoonyesha kuwa asilimia 92 wananchi wilayani humo wana vyoo, taarifa ambayo nusura mkuu wa mkoa ikatae, ambapo makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hassan Kambenga alilazimika kutoa ufafanuzi.
Wilaya imeendelea kuhamasisha juu ya ujenzi na matumizi ya vyoo. Kati ya kaya 103,509 zilizopo, kaya 95,228 sawa na asilimia 92 zinatumia vyoo, lakini kati ya hizo ni asilimia 56 tu ndio ambazo zinazo vyoo bora, kwa maana ya kwamba asilimia zilizobakia 8 zinatumia ama hazina vyoo kabisa, na asilimia 36 wanatumia vyoo vya asili ambavyo tumesema havifai na tuliwaambia kwamba wavunje ili waweze kujenga vyoo bora.
Taarifa hii ya asilimia hizi 96 hii ni ya mezani. Hii mimi sikubali. Mhakiki upya na operation iendelee kwa nguvu kubwa kabisa.
Maeneo mengi haya tumepita, vyoo vipo na kipindupindu kinatokea, na ndio maana tunaenda kaya kwa kaya. Kwa hiyo tulichobaini, kwanza vyoo vile havina ubora na watu walio wengi matumizi ya vyoo yanakuwa ni machache, lakini wakiwa mashambani hawarudi nyumbani kutumia vyoo.
Hatimaye mkuu wa mkoa Dr. Steven Kebwe akazungumza na wakuu wa idara na baadaye kutembelea kata zenye ugonjwa wa kipindupindu, huku akisitisha mapumziko na likizo kwa watumishi wa afya na kuagiza kuwepo kwa mahakama itakayozunguka na timu ya ukaguzi wa uchimbaji wa vyoo.
Na mnahakikishe mnakuwa na picha ya Mheshimiwa Rais, hata kama ni kwenye mti atatundika picha hapa meza, anatoa hukumu. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo haya masuala hatuwezi kuruhusu watu wetu wafe sababu tu ya upuzi, uzembe au kejeli ama dharau au vile vile ukorofi. Watu wachache hatuwezi kubali. Wananchi wetu walio wengi wanaelewa haya, kwa nini watu wachache watuue? Alafu tunawaacha tu. Huo ndio utaratibu wa sheria. Hakimu atoke, mkuu wa wilaya usimamie hili. Yule ambaye muda ambao washapewa wako na choo bado wana choo, mfanye hii ya kupita kaya kwa kaya na hakimu, hukumu itolewe, aende ndani.
Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Frank Jacobo akatakiwa kutoa elimu juu ya ugonjwa wa kipindupindu.
Jambo la kwanza ni kunawa mikono pale unapotoka kujisaidia. Nawa mikono kwa maji safi yanayotiririka kwa sabuni. Tujitahidi maembe haya kabla ya kula tuyaoshe.
Taarifa iliyosomwa na mkuu wa wilaya imeeleza kuwa kati ya sampuli 93 za ugonjwa zilizochukuliwa, sampuli 48 zilibainika kuwa na vimelea vya kipindupindu. Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.